Mungu amenipa ufunuo huu
God have given me this revelation
ili kila mmoja uwekwe huru katika jina la Yesu.
so that everyone you may be set free in the name of
Amen.
Kila mwanadamu unapoishi, maisha ya watu wengi sana yako chini ya laana, lakini Mungu amenituma kukufungua.
Jesus. Every human where you live, the life of many, they are under curse. But God has sent me to deliver you.
Amen.
Wengine ni laana kwenye familia, lakini iko laana ile ya watu ambayo Mungu alipoachilia laana kwenye ardhi,
Others is cursing the family. But there is the curse that when God released the curse on the land, the word to curse the land, it means
neno kuilaani ardhi maana yake alitoa hukumu,
he released judgment.
na hawezi kutoa hukumu kama kulikuwa hakuna kesi.
And he cannot give out the judgment if there were no case.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Alilaani kwa sababu kuna kesi ambayo mwanadamu alienda kinyume na neno la Mungu, akala tunda aliloambiwa usile.
He cursed because there was a case whereby men, he went against the word of God and ate of the fruit which was told not to eat.
Na alipokula lile tunda, maandiko yanasema alipokula lile tunda la katikati,
And when he ate of that fruit, the scriptures are saying, when he ate of that middle fruit,
alipokula tunda aliloambiwa usile,
when he ate of the fruit which he was told not to eat, and instantly he felt naked with no glory anymore.
pale pale akasikia yuko uchi, hana utukufu tena, utukufu wa Mungu haupo.
The glory of God was no longer there.
Biblia inasema na Mungu alipotokea akailani ardhi kwamba sasa ardhi ilikuwa inakuzalia utajiri,
The Bible says, when God appeared, he cursed the land, that now the land was producing to you riches.
ilikuwa inakuzalia chakula, lakini sasa itakuzalia miba,
It was giving you food. But now it will produce thorns and it will give you
itakuzalia michongoma.
Yes.
Maana yake akasema utakula kwa jasho, maana yake utakuwa chini ya kifungo hiki.
thistles. It means, it says you'll eat with sweat. It means you'll be under this body.
Lakini Yesu alipokuja, Biblia inasema aliangikwa msalabani.
But when Jesus came, the Bible says he was hanged at the cross.
Kitendo cha kufa msalabani, maandiko yanasema yoyote aliyekuwa analaaniwa alikuwa anaangikwa msalabani, kuonyesha huyu amepata laana,
The act of dying at the cross, the scriptures are saying, whoever was being cursed was being placed at the cross, showing that this one has been cursed, that this one is under curse,
huyu yuko chini ya laana, huyu amehukumiwa kifo cha laana.
this one is judged and sentenced the death of curse.
Na ndicho Biblia inasema Yesu alipokuja duniani ilibidi aichukue ile laana ya kifo,
And the Bible says, when Jesus came to the world, he had to take the curse of death and take the case which was upon us.
achukue kesi iliyo juu yetu. Akachukua kesi, akaichukua.
And he took the case and he took it.
Kuna watu huwa ni wabobezi kwenye kesi,
There are people usually are very skilled in the case.
anaweza akanunua kesi yako na anajua hii ina mafanikio, anainunua kesi na anashinda na analipwa.
They can buy your case. And they know that this, it has success. He bought the case and he conquered and he's paid.
Sasa Yesu hakununua kesi.
Now Jesus, he didn't buy the case.
Yesu Kristo ni muhusika wa maisha yetu.
Jesus Christ, he is the involver of our lives.
Yeye anatuita sisi ni watu wake.
Him, he calls us are his people.
Oh, yes.
Yesu hakununua kesi.
Jesus did not buy the case.
Yesu aliichukua kesi.
Jesus took the case.